Kwanza, mtoa wakfu anakuwa amejiunga katika kundi la watu wa kheri ambao Allah amesema hamtofikia kwenye kheri hii mpaka mtoe mnavyovipenda. Na wanavyuoni wa Kiislamu wote wamethibitisha kuwa inayokusudiwa hapa ni kheri kwa ujumla, ikiwa ni milango ya sadaka, ikiwemo sadaka endelevu. Lakini pia wakataja kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi maarufu sana kwetu sote, idha mata ibnu adam, ndio maana ina matamko mengi ile, kuna idha mata al-insan, idha mata ibnu adam. Kwa nini anakuwa matamko mengi? Matamko mengi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anaongea na hadhira ile ni kama tunavyoongea sie. Aweza akatoka hapa Mwalimu Shawali akasema, baada kule akasema wakfu una fadhila, mtu akanukuu wakfu una fadhila. Mwingine akasema baada akasema wakfu una faida nyingi. Huyu kasema neno una fadhila, huyu kasema una faida. Lakini pia tulivyopita pale kwenye makorongo tumekuta gari imepinduka, lakini alhamdulillah hakuumia mtu. Huyu akasema tumepita pale tumekuta gari imekula mweleka. Sasa vitu kama hivi ndio unakuta taadudi al-alfadhi. Ile inasema idha mata ibnu adam, lakini kuna tamko jingine idha mata al-insan. Panapotuhusu sisi ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam inqata'a amaluhu, matendo yake yale yanayozalisha aidha dhambi au thawabu yamesita, basi mwisho hapo. Lakini itakuwa endelevu illa min thalath, ila matendo yenyewe ikiwa kwenye maeneo haya matatu. Ikatajwa ni na nini kwanza? Sadaqatin jaria. Sadaqatin jaria ni sadaka endelevu. Wanavyuoni wote wa Kiislamu duniani, wakale na wa sasa hivi, wamekubaliana kwamba sadaqatin jaria ndio iliyokusudiwa pale, na maana yake ni wakfu. Wakfu ambao ndio una tabia ya kuwa endelevu. Pia vikatajwa vingine, au ilmin yuntafau bihi. Mtu wa sadaqatin jaria anaingia naye humo, sababu sadaqatin jaria yaweza ikawa msikiti, yaweza ikawa shule, yaweza kuwa hospitali, yaweza kuwa hata gereza. Yaweza ukatoa sadaqatin jaria, ukeni pale wahuni wawekwe ndani, na thawabu unapata kama kawaida. Wallahi alazim. Sisi tumezoea labda mpaka ujenge sawia. Hapana, eneo kama lina vibaka wengi, ukijenga kiji mahabusu chako ukawakabidhi wahusika, unapata thawabu wallahi, wala msio na wasiwasi, unapata kabisa thawabu. Kwa sababu sasa wewe unamkamata mtu ashakupachulia koroma zako hapo, unamweka wapi? Huna kibali cha kumwaresti mtu ukamweka chumbani kwako, akikufia hiyo kesi nyingine. Lakini jamani, mimi mchango wangu huu hapa kijijini, jengo zuri, matofali nimepiga 9 kwa 9 haya, mnapowapata masela kinyesi wale wekeni huko, washikiana mzao. Yote ni maeneo hayo. Sasa hii sadaqatin jaria au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo watu wanafaidika nayo, kwa sababu elimu kama hainufaishi ni moja katika vitu ambavyo Muislamu ni sunna aombe kwa Mwenyezi Mungu asimjalie elimu kama hiyo. Na Mtume Mwenyezi Mungu miongoni mwa vitu ambavyo akijilinda visimkute, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, e Mola wangu wa haki, najilinda kwako na elimu isiyo nufaisha. Elimu isiyonufaisha ima haitumiki vizuri, inaleta matatizo, au mtu kang'ang'ania tu. Kuna mtu mwingine kwa bakhili hata kusema maneno ya kheri, manna'in lil khair, ni chronic wa kuzuia kheri, anaona akijua huyu naye atakuwa wastaz bana, wewe mfundishe, muelekeze mwenzako. Sasa haya matatu haya, sadaqatin jaria kwa upana wake, ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salih yad'u lahu. Subhanallah, Mtume Mwenyezi Mungu hakusema au waladin hasana au kadha au kadha, hajasema mtoto mrembo mwenye sura nzuri saleh, hata kama muonekano wake hauvutii, lakini saleh kwa matendo yake, saleh kwa akhlaqi zake na tabia zake.
Huyu mtoto mwema. Sasa kaacha sadaqatul jaria ikiwa inaingiza thawabu, yeye anabaki kuwa kama yuko hai. Ndio maana wanasema mtu ambaye aliwekeza kwenye msikiti, kwenye madrasa, ukitaka school, ukitaka shule, kawekeza huko, kawekeza katika maktaba, kawekeza katika visima, kawekeza katika mambo ya kheri, misikiti na kadhalika na kadhalika, mpaka mwisho. Sababu tuna ushahidi miongoni mwa sadaka hata silaha, kama utasaidia watu wenye mamlaka ya kusimamia ulinzi na usalama. Tunapata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata malalamiko na baadhi ya watu, jamani, kule fulani bwana, eneo kadha wenzetu wale wanagoma kutoa zaka na sadaka, hawatoi wale. Mtume Mungu akaunda timu, nendeni mkawaangalie. Baadaye ikaja ripoti, aliunda tume, nendeni mkahakiki kweli hao wagumu hawatoi sadaka. Miongoni mwa watu waliotajwa kwamba wagumu, Khalid ibn al-Walid alikuja akapokea ripoti, amesemaje? Ya Rasulullah, kweli fulani bwana huyu amekataa, fulani huyu amesema eti hana, na huyu hapa vile vile kakataa. Kawataja wale mahali ushahidi ni hapa, akasema wa amma Khalidun, ama huyu Khalid, fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mnamdhulumu Khalidi kumuorodhesha kwenye ripoti yenu kwamba anagoma kutoa zaka. Faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni muttafaqun alayhi, sio hadithi ya kupapachia papachia kama breki zilizofeli. Ana amesema Khalid mnamdhulumu kumuorodhesha katika ripoti hii kwamba hatoi. Faqad ihtabasa, tulisema waqf manake ni habs wal man'i. Faqad ihtabasa adra'ahu, yeye ameweka wakfu ngao zake zile za kupigania, wa a'tadahu, na vifaa vyake vya kijeshi kaviweka wakfu fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtamu nataka atoe nini? Kwa hiyo uwekaji wake wa ngao na silaha kwa ajili ya kutetea haki imeonekana tayari hawezi kuorodheshwa katika wale wakwepaji sugu wa kulipia tozo za Uislamu ambaye ni zaka na sadaka. Sasa kwa hiyo tusifikirie lazima iwe uwagu watu wanakuwa, hapana, yako mambo mengi ya kuangalia katika mujtamaa. Itifaki ya ahlul ilmi, umejenga barabara, umejenga daraja, umejenga maktaba, umejenga msikiti, nyumba na makazi wasiojiweza, vyovyote katika hivi, muda wa kuwa hilo daraja halijabomoka, muda wa kuwa huo msikiti upo, muda wa kuwa hiyo madrasa ipo, muda wa kuwa hicho kisima au hayo mabomba ya maji yapo, wewe kwako zinaingia thawabu kama upo duniani unafanya zile khairati. Haya yote ni mapenzi ya Allah kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili uwe una namna ya kujiongozea vipato mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasema vyanzo vikuu vya mapato katika Uislamu vilivyoorodheshwa, mojawapo unatajwa wakfu. Na kama ingekuwa kila Muislamu anatoa wakfu kwa kiasi cha uwezo wake, na hakika kwamba haya matatizo tunayoyaona iwe mijini, vijijini, vitongojini, katika kudumaa mambo yetu ya Kiislamu yasingekuwepo, sababu sisi wenyewe tulio katika maeneo mbalimbali yale yetu wenyewe kawaida tunayafanya. Hatujasikia binti kaposwa mahala hakuolewa, wenyewe hawana uwezo wa kufanya harusi. Hakuna kitu kama hicho. Bali hata mmoja kusema mimi shida yangu mke tu, wala sitaki hayo mengine, sema haiwezekani. Itakuwaje? Ana ukiwa gani mpaka aondoke kavukavu namna hii? Lakini tatizo kama tuna dhiki, basi tuna dhiki ya imani. Imani zetu bado ziko chini sana. Mimi